Bana, huu ni mchana wa majira ya saa 7 na kwa wakati huu tupo na Mikoi KISUGU. Hatukumpata tarehe 9 na akawa na hekaheka nyingi sana juma lililopita, sababu tu walikuwa wana shughuli yao ya kutaka kuiona nusu fainali. Walisema wanavuka na wamevuka kweli kweli. Tunahitaji kujua, jana pia mchezo umechezwa Mzizima Dabi, Young Africans bao 2, Azam Football Club bao 1, lakini stori ya Simba bado imeendelea kuchukua vichwa vya habari vingi kulikoni mchezo ambao umechezwa siku ya jana. Hali yako iko vipi KISUGU?
Hali yangu iko njema na niko salama na afya njema, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah.
Uko vizuri kaka?
Yes.
Haujazimia?
Niko njema na wala sina sababu ya kuzimia hata kidogo.
Bana, dakika 90 zilivyomalizika kamera zilimnasa Ahmed Ally na ni furaha iliyopitiliza kiasi cha kuto kuzuia machozi kububujika katika mashavu yake. Wewe furaha yako ilikuwa vipi mara baada ya kuona mikwaju ya penalty ni Simba Sports ipo upande wake na sio Al Masry?
Kila mmoja mimi nafikiri kwamba mwana Simba alikuwa na furaha ya kupitiliza kuona timu yake imetoka kwenye stage moja kwenda kwenye stage nyingine. Na ninaweza nikasema kwa haraka 99% furaha na Simba ilifanana sana, kwa sababu takriban miaka 6 Simba tunacheza robo finali ya shirikisho au robo finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Afrika
Kwa hiyo tamaa ya mwana Simba, maono ya mwana Simba, kila mmoja alikuwa akilala akiamka, hususan ukimtajia mashindano yanayoandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika kwa maana ya kafu, mentality yote, mawazo yote, fikra zote, kuna namna ambavyo anatamani kuiona timu yake imekwenda nusu fainali.
inakwenda nusu.
Kwa hiyo baada ya kwenda nusu fainali, kila mmoja alikuwa na furaha pekee, na mimi ndio maana siku ile nikachukua nafasi baada ya kufika nyumbani nikataka radhi sana waandishi wa habari. Niliamini kwamba furaha nilikuwa nayo, laiti ningepata muda wa kuzungumza na wanahabari, nilihisi kwamba na ningeweza kuharibu. Kwa hiyo kimsingi mimi naamini kwamba furaha ilikuwa ya hali ya juu sana kila mwana Simba. Leo mmemwona Ahmed ametoka na machozi, lakini kuna baadhi ya watu mpaka hivi sasa nazungumza hawajarudi makwao na familia wanajua kwamba wako katika furaha kufurahia Simba kwa nusu finali.
Rais alikuwepo uwanjani? Kaka, sasa sababu ni ipi ya kutokurudi mpaka leo tarehe 11?
Yes. Wako watu furaha, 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 furaha. Watu wako kwenye furaha, wako sehemu wana enjoy, wako kwenye furaha. Kwa hiyo ni furaha pekee ambayo mimi naamini kwamba takriban muda mrefu wana Simba tulikuwa tunahitaji, tumeipata, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mmevuka, lakini katika kuvuka kwenu mafanikio haya mnayoendelea kuyapata ya hayawatishi watu waliopo, kwa sababu wao wanakwambia wamefika fainali. Unaiona kama ni mzigo sasa Simba nao kuhakikisha kwamba analeta ndoo ya shirikisho barani Afrika?
Simba hawako kwa ajili ya mtu, Simba wako kwa ajili ya Simba. Na si Simba tunachofanya si kutaka kumfurahisha mtu mwingine. Tunachokifanya namna ambavyo sisi Simba wenyewe tunaweza tukafurahi.
Okay, mjiburudishe wenyewe.
Na sisi tunaishi kwa ajili yetu kujiangalia, hatuishi kwa ajili ya kumwangalia mtu mwingine.
Mtu mwingine
Kwa hiyo kama kuna mtu haya matokeo ya Simba yanamuumiza, au kuna mtu anasema kwamba sisi tulifanya zaidi ya haya, hayo yanakuwa upande wa kwake, lakini sisi kama Simba tutasimama katika upande wetu.
wa kwao
Kwa hiyo sisi Simba inatufurahisha, hatuhitaji kumshawishi mtu mwingine afurahike katika kile ambacho Simba tunachokifanya.
wa Simba. Sasa kuna ulinganifu kwamba ili muonekane bora mchukue lile kombe.
Sisi hatuwezi kulingana na mtu yote, hususan Afrika Mashariki na Kati. Sisi brother ni wanne kwa ubora katika bara la Afrika. Unatulinganisha na nani?
Mmepanda hivi namba 4 sasa hivi.
Na nani unatufananisha?
Esperance, Al Ahly,
Sisi kuna revu yetu. Leo kwenye bara la Afrika vikatakiwa vilabu vitano kwenda kushiriki mashindano ya kidunia vilabu. Sisi tumo.
Simba Sport
Sasa huyu anataka kujifananisha na sisi nani?
nafasi ya 11.
Unajua kuna muda mwingine kuna mdudu mmoja kwetu anaitwa kiroboto.
Kiroboto,
Kiroboto ni mdudu mdogo sana.
King'ang'anizi.
Lakini kuna muda mwingine kiroboto huyu anataka kutengeneza mazoea kumtetemesha mwanadamu mwenye akili timamu. Anajificha kwenye kucha, anakuwa anatoka kiroboto anaitwa nani? Funza. Lakini mwisho wa siku mwanadamu anamtoa na anamuua.
Hivi hiyo inakuwaga ni hivyo, lakini inakuwa imeshakuhangaisha, si ndio?
Kwa nini kuhangaishe? Unamtoa sekunde tu, unatafuta pini, unabogozoa juu, unabogozoa kulia, unamtoa afu unamfanyia hivi.
Lakini usikia maumivu ukizoa.
Ya nini sasa? Maumivu unayapata sio kiroboto, maumivu unayapata kutoka na pini unavyojichoma.
Sio yule mdudu. Kwa hiyo nafasi ya 4 sasa hivi Mikoi KISUGU imewapa hali gani mashabiki wa Simba?
Imetupa confidence sana kuendelea kujiamini. Wametupa confidence lakini sio over confidence, kwa sababu tunachoamini sisi safari ya Simba bado hatujafika.
Simba bado tunaamini tuna safari ndefu kwenye mafanikio, kwenye mpira, kwenye nchi. Simba tuna mipango mikubwa katika mpira barani Afrika. Kwa hiyo mimi nachoweza kusema, sisi hatuko kwa ajili ya mtu. Sisi tuko kwa ajili ya Simba wenyewe na tutapambana inshallah. Mimi naamini kila jambo litakaa vizuri.
Walizani wengi kwamba Zamalek atapita dhidi ya Stellenbosch ya kule South Africa, lakini mambo yamekwenda tofauti na vile ambavyo wengi walizani. Sasa Simba atakwenda tena Masri. Sasa hivi Simba anakwenda South Africa. Nusu fainali hiyo ambayo unaitazama Mikoi Kisugu, namuona mnyama anavuka hatua hiyo kwenda hatua ya fainali.
Malengo yako hivyo, tamaa iko hivyo, na matamanio yako hivyo, na tunaamini uwezo tunao wa kwenda nusu fainali na kwenda fainali ya shirikisho.
Fainali.
Lakini niwaambie tu wana Simba, haijawahi kutokea duniani nusu fainali ikawa nyepesi kwenda fainali.
Haijawahi.
Haijawahi kutokea. Wale Stellenbosch hawakufika kwa kupigiwa kula, wamefika pale kwa kushindana. Lakini wenzetu wana historia nzuri zaidi kuliko sisi. Wamekwenda kumtoa bingwa mtetezi mwaka huu wa shirikisho barani Afrika, Zamalek ya Misri.
Zamalek
Na kizuri zaidi, wamecheza dakika 180, bingwa mtetezi hakupata goli.
la kuondoka nalo hilo kaka. Afu kumbe waga unaona
Kwa hiyo sisi wana Simba tuko makini mno na Stellenbosch. Tunawaheshimu mno kama moja ya timu ambayo imepata mafanikio mwaka huu katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho barani Afrika.
kumtoa bingwa tezi.
Tetezi. Kwa hiyo tunaichukulia kwa uzito mkubwa.
So mechi ya kitoto
Na Simba tunasema kwa sababu tunaitaka fainali, ili tufike fainali lazima twende tukapate matokeo mazuri.
mfanye
Na uzuri wa hii mechi, ubaya wa hii mechi, uzuri wake tunaanzia nyumbani, ubaya wake tunamalizia ugenini.
ugenini. Kama ambavyo umepata faida ya robo fainali.
Kwa hiyo sisi Simba tunakwenda kucheza fainali hali ya kuwa tukiwa na akili timamu kujua nini tunahitajika kwenda kukifanya. Lakini mimi nataka nikuhakikishie Jafet, tunakwenda fainali ya shirikisho barani Afrika.
Uwepo wa mnyama kwenye hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho imeongeza kitu gani katika michuano hiyo?
Sio shirikisho tu, hata michuano ya klabu bingwa barani Afrika, kubakia kwa Simba tumeleta mvuto mkubwa katika mashindano yanaandaliwa na shirikisho la soka barani Afrika.
Sasa klabu bingwa unahusikaje na wakati haumo kaka?
Mimi nimezungumza mashindano yanayoandaliwa na CAF.
Unaongea na CAF.
Simba kufika hatua ya nusu fainali ameleta chachu kwenye mashindano ya jumla yote ya CAF.
Sio klabu bingwa, sio
Na leo CAF wenyewe wanasema mashindano ya shirikisho yamekuwa na mvuto zaidi kulikoni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kupitia nini wamesema? Mikoi
Kapekue pekue.
unaanza sasa kunilisha matango kaka mchana huu.
Kapekue, kapekue shekhe, kapekue, kapekue, kapekue.
Wamezungumza hilo?
Kapekue, kapekue shekhe. Leo hii klabu ya 4 kwa ubora kwenye bara la Afrika inashiriki kwenye mashindano gani?
Shirikisho.
Yanakosaje kuwa na mvuto katika hayo mashindano?
Unafikiri Waarabu?
Klabu, niachie klabu yenye tunzo mashabiki bora inashiriki mashindano gani?
Ngoja ni Shirikisho.
Klabu bingwa klabu gani yenye mashindano bora kuwapita Simba ambao wako shirikisho?
Mashabiki bora
Yes.
kwa tuzo ambayo imetoka. Kuna timu za Morocco kaka.
Nasema hivi, kwa mujibu wa CAF, klabu gani yenye mashabiki bora
Simba Sports.
inashiriki mashindano gani?
Shirikisho.
Kama hii ya mashindano mashabiki bora ambao wanajionyesha ubora wao katika viwanja, maana yake mashindano yako na msisimko au hayana?
Lazima si mashabiki.
Sasa klabu bingwa na shirikisho yenye msisimko upi kwenye mashabiki bora? La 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 la. Nyamaza kulia.
Kuna Al Ahly, kuna Al Ahly.
Yaani ubora sasa hivi hatuzungumzii ubora wa timu.
Sasa wewe unazungumzia ubora wa mashabiki.
Wewe unazungumzia ubora wa timu, mimi nazungumzia ubora na hamasa kwenye mashindano kati ya klabu bingwa na shirikisho.
Ubora wa mashabiki.
Nina ushahidi wa kutosha, mashindano ya shirikisho yana hamasa kubwa kuliko ni mashindano ya klabu bingwa. Na mashindano ya shirikisho yanapata hamasa kwa sababu Simba Sports timu yenye mashabiki bora ndio wanashiriki katika hayo mashindano.
Sio kwa sababu mashabiki wa Tanzania bado hawajajua umuhimu wao katika klabu, ndio maana kumekuwa kuna uamsho kwa
Wewe unazungumza mashabiki wasijue umuhimu wao, lakini CAF wanajua Ubora wa mashabiki wa Simba, ubora wa mashabiki wa Tanzania.
Kwa sababu Al Ahly kaka hawazunguki na vispika, lakini uwanja unajaa na wanajua kazi yao wanapokuwa uwanjani.
Kila mmoja na staili yake Sheikh. Kila mmoja na staili yake. Kila kispika kinabaki kuwa nje. Utazunguka kafu anakujua kule kwenye kispika.
Wanakujua kaka.
Kafu anakuja kukujua kwenye ground.
Umejaza hujajaza?
Brother, shirikisho ina mvuto mkubwa kuliko ni klabu bingwa barani Afrika.
Kwa jicho lako sasa jinsi unavyotazama.
Fuatilia juzi mechi, hata ubora wa timu moja moja. Nenda kaangalie Stellenbosch walivyokwenda kucheza na Zamalek ya Misri. Nenda kaangalie AS Berkane walivyocheza na wale ASEC Mimosas. Nenda kaangalie Simba Sports walivyocheza na Al Masry. Hapa ndo utajua kwamba mwaka huu mashindano ya shirikisho yamekuwa na ubora mkubwa kuliko ni mashindano ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa sababu mnyama hayumo au ni nini kinachofanya ubora ukosekane katika klabu bingwa?
Sehemu yote uwepo wa mnyama lazima ubora uwepo, kwa sababu ndio timu pekee Afrika yenye mashabiki bora. Kwa hiyo mnyama akenda klabu bingwa inakuwa bora klabu bingwa, kwa sababu timu yenye mashabiki bora imekwenda. Mnyama akiwa shirikisho, shirikisho inakuwa mashindano bora kwa sababu mnyama yupo.
Kwa uthamani wa michuano unapewa na Simba Sports.
Yes, yes. Na nenda utafute kafu utakwambia.
Kaka usijipendelee kiasi.
Kafu kuna muda wanaumia. Motsepe kuna muda anapata mushkeli, anapiga simu kwa Salmu Abdalla Tayageni. We vipi? Pambana, tunakutegemea ninyi Simba. Wewe mtafute Tayageni akuulize, amuulize atakwambia ni kweli.
Hussein Mohamed Hussein Shabalala, kapteni wa Simba Sports, alidai kwamba alipomaliza mchezo kule Suez Canal, wachezaji waliwafuata na kuambia hii timu yenu kwa nini inacheza huko? Ni kwa sababu waliona ubora wa kiwango hicho kwamba Simba Sports haistahili kwao kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika.
Jafet, wewe sio mkweli. Mimi nilifikiri hili kabla ya Shabalala ungenipongeza. Mimi nilifanya kipindi na wewe. Na mimi nilikwambia Jafet kwamba uwezo wa Simba, ubora wa Simba sio wa kushiriki mashindano ya shirikisho. Ila nilikwambia kwamba kuteleza sio kuanguka.
Kuanguka. Okay.
Nenda katafute hii clip ipo.
Pongezi kwako Mikoi KISUGU.
Lakini kwa sababu leo kazungumza captain wa Simba, ndio unakuja kuniuliza na mimi namuunga mkono captain wa Simba. Ni kweli kwamba uwezo
Captain alieleza, aliambiwa wachezaji wa
wa Simba na ubora wa Simba si wa kushiriki mashindano ya shirikisho barani Afrika. Lakini Waswahili wanasema kunguru akikosa nyama basi hata majani.
Anakula.
Na ili kuonyesha ukubwa wetu, ili kuonyesha ubora wetu kwenye mashindano ya klabu bingwa zaidi ya miaka mitatu minne tunaishia wapi? Robo. Tumekuja huku tumekuta vitoto vitoto, Simba tuko wapi? Na ndio maana sisi tunasema siku zote wakubwa wenzetu wako kule. Inshallah kwa Mwenyezi Mungu mwakani tutakutana klabu bingwa barani Afrika.
Katika ubora ambao Simba ilipaswa kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ndio ubora huo huo inaotakiwa kuutumia ndani ya ligi kuu soka Tanzania bara kujihakikishia kombe la msimu wa 24-25 ambapo hivi sasa Azam naye kadondosha kwa Young Africans.
Tunakwenda.
Bado nafasi ya alama moja inaonekana kuwa ni mtihani.
Ubora wa klabu bingwa utabaki kwa ubora wa klabu bingwa. Ubora wa shirikisho utabaki ubora wa shirikisho. Na ubora wa ligi ya ndani utabaki ubora wa ligi ya ndani.
Yaani ile motisha ya kule shirikisho, mpira ambao ameucheza Simba Sports, nguvu hiyo akiitumia pia huku ligi kuu 24-25 Simba bingwa.
Wala tuna sababu ya kutumia nguvu hata hiyo kubwa. Ila Simba bingwa wa ligi ya NBC. Kinachotatiza ni muda. Na ukitaka kujua Simba bingwa anakuaje Simba bingwa, nenda kawaombe wafute kesi kasi tuje kucheza mpira ili bingwa afanyeje? Apatikane.
Wamevaa
Watu wenye uelewa wanaamini kwamba ubingwa unapatikana kwenye pitch baada ya kupambana na kupata pointi. Lakini kuna watu wengine washaleta zana na fikra kwamba huyu mnyama tukashinda naye dakika 90 tutamweza.
kwamba wamwezi
Wamekwenda kutafuta pointi wapi?
kasi kaka.
Baba ametoka. Baba amesafiri. Amekwenda kupigana kwenye jasho na damu wanawe wale Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu baba atarejea kwa familia yake, tutarudi kwenye ligi ya NBC. Lakini focus yetu sasa hivi sio ligi ya NBC. Kwanza focus yetu kuhakikisha mipango inakwenda kukamilika kwenye klabu bingwa kwenye shirikisho barani Afrika. Leo tunazungumzia nusu, Simba tarehe 20 tunacheza, Simba tarehe 27 tunafanyaje? Tunacheza. Na tukirudi uwanja wa Benjamin Mkapa, tuko finali.
Aliyekula na
King Faida kuna kijimbo chake anapiga, anawaambia waje waje, tunawataka waje.
waje.
Kwa maana tunawataka kwa Mkapa, sio kasi Uswizi kwa kina Idrisa.
Do. Mikoi Kisugu. Haya mambo.
Sio Uswizi kwa kina Idrisa. Kuna mwamba mmoja anaitwa Idrisa yuko Uswizi pale. Kutoka pale alipokuwa Idrisa kwenda kwenye mahakama ya kasi pale kuna kilomita 200 kama na 20.
Okay.
Waje.
Mnawataka.
Lakini watusubiri. Tuna kazi maalum, taifa limetutuma hili.
Sasa na
Na ukitaka kuamini kwamba taifa limetutuma hili, juzi firimbi ya mwisho inapigwa, watu tulinyanyua hata mguu wa kulia. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasema hongereni Simba kwa kazi nzuri mmefanya, mmetupa furaha. Kidogo tu akutaka kusema angesema mjukuu wangu Samia amefurahi kweli kweli, kwa sababu mjukuu wake ni Simba na ushahidi huo.
Kisugu hapo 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 kumekuwa kuna sijui niite ni hisia mseto kwa sababu mnawachanganya Jamhuri na ushiriki wa Simba Sports katika michuano ambayo haipeperushi bendera ya taifa, kwa maana kwamba inapeperushwa bendera ya mnyama nyekundu pamoja na nyeupe. Wana Young Africans hili wanalipinga kwamba inayopeperushwa si bendera ya taifa ila ni bendera ya mnyama, na hata renki zinavyopanda inapanda klabu ya Simba Sports.
Mimi sijasema tumepeperusha bendera. Nimesema sisi ndio wakilishi pekee wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nenda kaambia wakatae. Sisi ndio wakilishi pekee wa Afrika Mashariki na Kati kwenye nchi 9. Sisi hatujasema tunapendeleza bendera sisi. Sisi tunasema wawakilishi kwa sababu sisi tunajua utaratibu, siku zote bendera inasimamiwa na nchi, timu ya taifa, lakini sisi tunawakilisha Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Yaani nyie kama wateuliwa.
Mwambie hii shule tutawapa shule. Na wakilishi tulikuwa wanne, wenzetu wakambwela mbwela wakaishia njiani, viite mkudia wale akina sema nini hawakuweza kufaulu. Lakini sisi kwa sababu tunajua dhamana tuliopewa, tukapambana kwenye jasho,
Afe kipa.
na bado nchi iko salama katika upande wa michezo.
Okay.
Bado Afrika Mashariki na Kati iko salama upande wa michezo. Na leo Afrika Mashariki na Kati lazima ijidaie. Afrika Mashariki na Kati lazima itambe. Imetoa klabu ya 4 kwa ubora katika bara zima la Afrika,
Simba Sport.
Simba Sports ya 4 kwa ubora katika bara la Afrika. Maana yake sasa hivi hata CECAFA wanatembea kifua mbele, wanaiambia katika vyama vingine, sisi tuna mtu wa 4 kwa ubora katoka katika upande wetu wa CECAFA.
Hapo sasa wale Skalia anaongea au?
Ndio rais. Sasa rais nani wa shirikisho wa CECAFA? Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Samahani kidogo Jafet. Kuna hadithi moja ndogo sana. Hakuna kiumbe kilichokuwa jeuri kilichoumbwa na Mungu duniani kama shetani. Lakini kuna muda shetani akikaa akitulia kimoyomoyo anasema kweli Mungu yupo na uwezo anao.
Kwa hiyo nanyi kumbe wanakiri kwamba hii Simba iko vizuri.
Wakikaa pekee wanasema. Na ukitaka kujua ubora wa nne, nyinyi mlikuwa mashahidi. Ally Kamwe anasema tunakwenda kumfunga USM Alger, tunakuwa watano kwa ubora katika bara la Afrika, nafasi ambayo Afrika Mashariki na Kati hakuna mwamba yote aliyewahi toka Mungu kuitengeneza dunia kufika.
Tano,
Sasa nendeni mkamwambia Ally Kamwe mwamba ashapatikana. Tena sio watano, wanne.
Wanne.
Simba Sports.
Hivi unadhani inawauma kiasi gani?
Kawaulize wenyewe ndio majibu wanayo.
Kwa sababu ya tano wameikosa, wapo 11 sasa hivi, afu mnyama kakaa nafasi ya 4.
Na sisi sio wanne tu. Lengo letu tunahitaji tupande pale kwenye fainali. Tunapanda shekhe.
Hivi ukifika pale inaongezeka.
Ya inawezekana. Lakini hata kama kuongezeka sisi tumalizika. Kwa sababu sasa hivi akichaguliwa wamba wanne tu kuwakilisha kila bara katika mashindano ya dunia, si tumo.
Mikoi Kisugu, swali langu la mwisho, Mohamed Dewji aliwahi kuhojiwa na akasema target yake au malengo yake, aim yake kubwa Ni Simba kuwa klabu ambayo inajulikana katika bara la Afrika. Kafaulu kwenye hilo tayari.
100%.
Safari hii sasa tunaozungumza, ambapo mmepita kwenye sita zote ambazo mmekwama, hii ya saba ambayo imewavusha kwenda hatua ya nusu fainali, unaona sasa ipo haja ya kombe la shirikisho barani Afrika kutua hapa, na mnyama jukumu hilo kalibeba mabegani kwa hivi sasa.
Lengo la Simba na mikakati yetu mwaka huu kuhakikisha tunakuwa mabingwa wa shirikisho barani Afrika. Wana Simba wote tunajua hilo. Baada ya kumkabidhi timu Fadlu Davids, tulimpa mambo mawili. Kwanza tunahitaji kutengenezewa timu yetu na kujengwa. Lakini pili, ndani yake tunahitaji mafanikio. Lakini niwaambie wana Simba, Simba hii bado ujenzi unaendelea. Na moja, Mwalimu Fadlu juzi ametuthibitishia hilo. Amesema anahitaji kupata namba 10. Usiniulize tena, umesema swali lako la mwisho. Kwa niuliza nani tunagombana. Amesema anahitaji kupata namba 10 aliyekuwa bora wa ndani.
Wandani. Sawa.
Maana yake ndo kwanza anaendelea kufanyaje? Kujenga.
Kuna Fei.
Faisal Salum, Feitoto anavaa jezi namba 6.
Yule wa ndani.
Anatokea Azam au?
Namba 10.
Kwa hiyo malengo, mimi nafikiri Ahmed Dewji kwanza amefanikiwa kwa 100%. Leo nani asiyoitambua klabu ya 4 kwa ubora kwenye bara la Afrika? Nani?
Nafasi ya 11 inaweza Istanbul.
Nani? Kwa maana kwamba alichozungumza kiko sahihi. Lakini Jafet, malengo ya Simba ni kuchukua ubingwa wa shirikisho barani Afrika. Niwaombe sana wana Simba, bado tuna safari ndefu kwenda kukamilisha taratibu na matakwa ya Simba mwaka huu. Tunahitaji umoja, tunahitaji mshikamano, tunahitaji kusimama kwenye slogan ya nguvu moja ili kuona namna ambavyo malengo ya Simba yanakwenda kutimia. Mimi naamini hiki kilichopita wiki iliyopita, umoja huu uliosimama na mshikamano, tukiendelea kushikamana na kusimama katika umoja ambao niliona wiki moja iliyopita, wallahi na hapa mbele ya kamera Simba anakwenda kwa bingwa Afrika.
Shikilia hiyo point afu tusubiri, sio mbali, tuone hapa tarehe 20 kwa tarehe 27 litawezekana kupita kwenda hatua ya fainali, afu baada ya hapo tuone nguvu moja itasimama.
Inawezekana. Tuliambia Afrika tunavuka, hatukuvuka. Na sasa tunakuja na slogan finali inawezekana.
Sasa hiyo umeianza wewe?
Anasema mimi, msemaji atakuja kusema Ahmed.
Inaweza ika.
Ila mimi nasema finali, kila mwana Simba atatamka hili neno kwamba finali inawezekana.
Kaka nenda ukale ushibe.
Asante, na mimi niwashukuru sana waandishi wa habari.
Pamoja sana.